Zenu semaji yapoje kuelekea mechi hiyo? Pengine kuna ambao wanafikiria alama moja, lakini hatujui viongozi wenyewe mnafikiria nini kwenye mchezo.
Tunaelekea Angola, Luanda, kwenda kupambana kuisaidia Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali. Tunaondoka hapa Tanzania tukiwa tunatambua ya kwamba hatuendi kufanya kazi nyepesi na wala hatuendi kukutana na wepesi, kwa sababu mpinzani wetu naye, nimesahau kumuuliza hali ameondoka na kalkuleta au ndio yale mabegi mawili mawili wameweka na makalkuleta mle.
Ya nini sasa?
Lazima utembee na kalkuleta sababu hesabu zao ni ngumu sana. Sisi tuna 4, alafu 4 ukijumlisha 3 za Mauritania unapata 7, alafu 7 anakuja MC tunapata 10, lakini 10 ukitoa 5 za MC hesabu zao ni ngumu sana. Hesabu zao ni ngumu sana.
Ni mkalkulate.
Kwa hiyo tunakwenda Angola tukifahamu ya kwamba tunakwenda kucheza mchezo mgumu sana. Ni mgumu sana kwa sababu mpinzani wetu naye nafasi anayo, na nafasi yake vile vile iko Jumapili, ya kwamba anahitaji kumfunga Simba ili aweze kwenda. Yaani kwa ufupi ni kwamba Jumapili tarehe 12 ni fainali ya kundi A ya kombe la shirikisho, sababu hatma ya kila timu iko hapo kwenye huo mchezo. Tunakwenda huko, sisi hesabu yetu inaangukia hata tukipata alama moja, lakini kwenye mpira wa miguu hakuna kitu kigumu kama kutafuta alama moja. Tunakwenda huko kwenda kutafuta alama 3. Tukikosa alama 3 ndio walau tuangukie alama moja. Kwa hiyo ni mechi ngumu, na Bravos ni timu ambayo imewekeza sana kwenye kushinda nyumbani. Ukiangalia michezo miwili ambayo ameshinda, yote ameshinda nyumbani. Maana yake ni kwamba Bravos anaishi principle halisi ya mbwa mkali kwao. Anafanya kila anachoweza kuweza kushinda nyumbani. Maana yake ni kwamba tunakwenda kwenye chaka la Bravos. Itakuwa ni mechi ngumu sana, lakini tunaamini katika ubora wetu, tunaamini katika maandalizi yetu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri.
Mbwa mkali kwao, lakini kwa Bravos imeonekana kwamba kuna sehemu wanavuja. Mechi zote mbili alizocheza pale amepata magoli mengi, lakini karuhusu mabao mawili, yani 3-2 3-2. Unaamini kwenye ukuta wa mnyama kwa maana ya kushikilia sio akafungwa, na unaamini kwenye uwezo wa kushambulia kwamba mpate nao wasiruhusu, kwa sababu wanaruhusu sana
Ya Bravos timu yake ime balance. Yaani uzuri wanaoufanya kwenye eneo la ushambuliaji ndio ubovu walionao kwenye eneo la ulinzi. Na ndio maana haishangazi kuona Bravos ndio timu ambayo imeruhusu bao kwenye kila mchezo. Ukianza mchezo wa kwanza dhidi ya sisi ameruhusu bao, michezo mingine mitatu yote iliyofuatia ameruhusu bao, lakini vile vile ameweza kufunga bao kwenye kila mchezo, ukitoa mchezo ambao amecheza na Simba na mchezo ambao amecheza tunakwenda kupata 0. Sasa sisi malengo yetu ni kupata ushindi, na kupata ushindi kwa sababu ukiachilia mbali tunahitaji kufuzu kwenda robo finali, lakini tunahitaji kuongoza kundi vile vile. Iko mahesabu yetu makali sana ambayo tumepiga, sio mahesabu ya kutumia kalkuleta, ni mahesabu tu ya kutumia akili ambayo tayari tumeshaweka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wa kwanza kwenye kundi letu ili tuweze kuweka mipango yetu sawa sawa. Sasa tumeweka malengo ya kupata ushindi na tunajamini tunaweza tukapata ushindi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Angola tumeshawahi kupata ushindi dhidi ya timu ngumu sana de Agosto, tukaweka pale kamba mbili safi kabisa, mnyama akaondoka ametakata. Lakini la pili ni aina ya kikosi tulichokuwa nacho hivi sasa. Ni timu ambayo haina ugenini, ni timu ambayo haina nyumbani, ni timu ambayo inaweza kucheza vizuri popote na kupata matokeo mazuri popote. Kwa hiyo tunakwenda Angola, target yetu ya kwanza kabisa ni kwenda kutafuta ushindi. Ikishindikana tuweze kupata sare. Tukipata sare tunakuwa tumeingia robo fainali nusu nusu, lakini tukipata ushindi tunakuwa tumeshamaliza kazi, kwa sababu tukifikisha alama 12 Bravos hawezi kufikisha hizo alama 12. Maana yake ni kwamba ni sisi na Waarabu wenzetu Constantine na Waarabu wengine wa Mauritania tunakuwa tumeingia robo fainali.
wenyewe. Kwa kumalizia.
Abeli amemwacha Mukwala pamoja na Valentino, pengine changamoto.
Ni rotation. Rotation. Unaifahamu rotation? Yani kuna tofauti ya mzunguruko na mzunguko.
Kwa hiyo mwalimu amefanya rotation ya mzunguko. Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, amepumzika, amekwenda Valentino Mashaka Mashaka, na Valentin Nouma naye amepumzika,